Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Wabunge wameanza kuchangia makadirio ya mapato na matumizi ya fedha za ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi ya Bunge kwa mwaka wa fedha 2023/2024 ambayo imeomba kiasi cha shilingi bilioni 173 milioni 733 laki moja na elfu kumi kwa ajili ya matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na ofisi ya Bunge. Huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Pia nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Ni kazi iliyotukuka, na kazi hii anaifanya ndani ya nchi yetu ya taifa letu la Tanzania na nje ya mipaka yetu Afrika na duniani kote kwa ujumla. Hongera sana mama, tunakuamini, tunakupenda sana, tuko bega kwa bega na wewe kuhakikisha kwamba kila dhamira uliyokuwa nayo sisi tunakuunga mkono. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika bunge hili au katika nchi yetu ya Tanzania, hasa sisi wabunge ambao ndio wawakilishi wa wananchi, hakuna mbunge yoyote humu ndani atakayesimama bila kueleza mazuri aliyoyafanya Mheshimiwa Rais katika jimbo lake. Ukienda kwenye elimu ameyafanya makubwa, ukienda kwenye afya amefanya makubwa, ukienda kwenye maji amefanya makubwa, ukienda kwenye barabara amefanya makubwa, kwenye michezo ndiyo funga kazi amefanya makubwa sana. Kwa hiyo tunapongeza sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa muktadha huo, nataka kuchangia kwa kuanzia na eneo lifuatalo: unyanyasaji wa watoto, ndoa za jinsia moja, malezi na makuzi ya watoto wetu. Kwa nini nimeanzia katika eneo hili? Na sababu kubwa ya msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Bila watoto hakuna taifa. Watoto ndiyo taifa letu na ndiyo tegemeo letu. Watoto ndiyo baraka ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia sisi wanadamu. Tutasema mama amefanya kila kitu katika taifa letu. Shule, nani anatakiwa aende? Anatakiwa aende mtoto. Hospitali, watoto wanatakiwa waende. Barabara, watoto wanatakiwa wazitumie. Kila kitu kinatutegemea sisi, kinawategemea watoto hao. Sisi leo ni wabunge ambao tuko humu ndani. Tufikirie kwamba una mtoto wako umemwacha huko nyumbani. Unaambiwa mtoto huyu sasa hivi ameingia kwenye kulawitiwa. Kama mzazi, kama mlezi, unajisikiaje? Sisi tumepewa dhamana ya kuwalinda, kuwatetea na kuwasemea. Kwenye hili ni jambo ambalo hatukubaliani nalo kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye jambo hili tusiletewe vitu kutoka huko. Sisi kama Watanzania tuna utamaduni, mila na desturi zetu ambazo ndio zinatuongoza. Kwa muktadha huu, sisi kama wabunge, hili ni jambo la kulaaniwa, na ni lazima kama wabunge tuwe na azimio la kulikataa hili jambo. Sisi ndio waamuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, linaniuma sana na Watanzania linawauma sana. Nikiwa mke wa rais, sio sasa hivi nimeondoka kwenye kuwa mke wa rais, isipokuwa sasa hivi ni mstaafu. Nilikuwa na taasisi yangu na inaendelea, taasisi ya wanawake na maendeleo. Kauli mbiu ilikuwa mtoto wa mwenzio ni mwanao. Maana yake ni kwamba mtoto wa mwenzio akiwa mwanao utamtendea vitendo viovu? Huwezi kumtendea, utamlinda. Na katika kumlinda kule Utamtengenezea maisha ya baadaye. Leo dunia kuna baadhi ya watu wanatengeneza utaratibu wa kuzaa watoto wawili. Sisi tulikuwa tunazaa watoto wengi. Dunia hiyo hiyo leo wanatuletea ndoa za jinsia moja. Hivi tutakuwa na kizazi sisi? Mwanaume akishafanyiwa vitendo vya namna ile, basi hawezi kufanya kazi, atapata wapi watoto? Hawezi kupata watoto. Kwa muktadha huo, ni lazima jambo hili tulikemee vikali kadri inavyowezekana. Baada ya kuyasema hayo, kwa sababu wenzangu wengi wamesema, na mimi niishie hapo. Ili jambo hatulitaki. Sehemu yoyote nitakayosimamishwa duniani nitasema hili jambo silitaki na silitaki kabisa. Kuhusu elimu, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anatoa taarifa zake alizungumzia swala la shule 26. Miongoni mwa shule 26, shule 10 ziko tayari. Na hizi shule ziko ndani ya mikoa 10. Mikoa hiyo ni pamoja na mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Lindi, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Pwani na mingine ambayo inafanya kuwa ni shule 10. Ninachopenda kusema ni kwamba shule hizi ziko 10 na kila shule ni bilioni hizi 4. Shule hizi ni pesa za walipa kodi wa nchi hii. Ninachokiomba au ninachoshauri, au kabla ya hapo, mwezi wa 7 mwaka huu zinaanza kuingiza wanafunzi wa kidato cha 5. Lakini katika uwasilishaji sikuona hata shule moja ambayo tungeona tu kwa mfano wakati wanatoa taarifa wanaonyesha. Ninaomba, mimi nilikuwa kwenye kamati ya huduma na maendeleo ya jamii, sasa hivi niko katika kamati nyingine. Tulikuwa na lengo la kwenda kuzitembelea shule hizi, hatujazitembelea. Siamini kama kuna kamati imekwenda kuzitembelea. Ushauri wangu, kamati hata wakiwa watu wachache waende wakazitembelee shule hizi kabla ya mwezi wa 7 kuona je, zina ubora upo, je, inawezekana mwezi wa 7 au la. Ushauri wangu waende wakazitembelea. Lakini pamoja na hizi shule tumeambiwa zimeisha, ni kweli, lakini mimi kwenye jimbo langu, shule hii iko ndani ya jimbo langu la Mchinga, ninachoshauri waweke ukuta kwa ajili, yani uzio kwa ajili ya kuwalinda mabinti hawa, kwa sababu tunataka wasome vizuri, na mabinti hawa ni mabinti wenye vipaji maalum, lakini kwenye eneo la sayansi tunawahitaji wanasayansi wengi zaidi katika taifa letu la Tanzania, kwa sababu hii ni Tanzania ya viwanda. Sambamba na hilo, nataka nizungumzie kidogo swala la uvuvi. Na uvuvi huu unawahusu sana vijana, wanaovua ni vijana. Ukanda wa pwani una vijana wengi zaidi. Hata kwenye jimbo langu la Mchinga kuna ukanda mzuri haujawahi kutokea, nafikiri ni eneo la kwanza hata katika nchi yetu ya Tanzania. Kuna bichi nzuri sana. Ninachoomba, ninachoshauri, hawa vijana uchumi wao mkubwa wanategemea bahari. Kule kuna bahari, hakuna mito. Sasa vijana hawa wakopeshwe aidha maboti kwa ajili ya kujenga uchumi wao kwa ajili ya kipato chao, na si maboti tu, na vitendea kazi vingine wakopeshwe, watakuwa na uwezo wa kulipa, kwa sababu watakwenda eneo la mbali kutafuta riziki. Lakini ukiwa na kile kimtumbwi hauendi mbali na unachokipata sio kikubwa. Huo ndio ushauri wangu. Na la mwisho, Nataka nizungumzie mali asili na utalii. Nilisimama hapa nikazungumzia swala la kuongezeka kwa tembo, na nilichangia hiyo hoja kuhusu tembo, nikasema tembo ni wazuri sana. Tembo ni wanyama ambao wanatuongezea fedha za kigeni, tembo hao. Lakini watu wengi wanaopitiwa na tembo, tembo sio rafiki. Tembo hii njaa hii ambayo sasa hivi inazungumzwa, tumeletewa mahindi, tumeletewa ni kwa sababu maeneo mengine ni kwa sababu ya tembo wanakula vyakula. Lakini sambamba na hilo, tunaishukuru serikali kwa kutuletea mahindi kupunguza ile njaa. Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipoweza kuipongeza serikali. Serikali imenitendea mambo mengi makubwa na mazuri. Miongoni kwenye hiyo hiyo hao wanyama tembo hao, niliwaomba gari, wameniletea gari jipya jimbo la Mchinga. Niliwaomba kile kituo ambacho maaskari watakaa kwa ajili ya kuwadhibiti tembo na kuwafukuza, wamenijengea kituo kizuri ajabu. Sambamba na hilo, maaskari wakati huo kulikuwa na maaskari wawili, nikasema maaskari wawili watawezaje kudhibiti tembo 30? Sasa hivi wameniletea maaskari zaidi ya 20. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Lakini sambamba na hilo, kwa wale ambao Watanzania wale ambao wanapitiwa na hayo maeneo ambao tembo wapo, wasaidieni Watanzania, wana shida. Wana shida, tena shida yao sio ndogo, shida kubwa sana.